Aiisseee! Nakuamini ninakujali, nawe nithamini tufike mbali.
Ni furaha kwangu kile inapofika wakati huu na tunakutana tena na tena na tena katika kipindi cha Aiisseee, ambapo katika kipindi hiki nia yetu ni moja tu, kuweza kujua ni jinsi gani unamjua mwenzi wako.
Aise. Unamjua vizuri?
Mimi mbona kama naanza kusahau sahau.
Ni unamjua vizuri mwenzi wako? Ndio hiyo.
Wewe mwenzi wako unamjua?
Sina.
Anyway, hao ni mambo ambayo utapata ndani ya Aiisseee kila wiki ambapo tunakutana katika kipindi hiki ambapo tunakuwa na wenzi ambao ni makundi matatu na kila kundi linachagua timu yake na kisha tunauliza maswali na kuibuka na kundi moja ambalo linakuwa ndio washindi wa wiki hii. Kumbuka kwamba kila wiki tunapata mshindi mmoja na anaondoka na bonge moja la zawadi. Hii ni Aiisseee, endelea kuwa nasi.
Aiisseee!
Na mtazamaji wa Aiisseee, kama kawaida tukifika muda huu ndio ule muda wa kuweza kujua tuna nani na nani katika Aiisseee siku ya leo, na vile vile wenyewe wamechagua timu gani, na kisha tunaenda moja kwa moja katika sehemu ya kwanza ambapo itakuwa ni sehemu ya maswali. Kuweza kuzijua timu zetu za leo, Helen yupo hapa.
Leo tuko na timu tatu ambazo ni timu Punda Milia.
I say.
Tuko na timu Apple.
I say.
Na pia tuko na timu Simba. Naona wote wamefurahi kuwepo hapa na sisi wase, unaonaje?
Ndio, na timu Simba, umesikia Simba kiunguruma tu pale nyuma, au sio? Lakini cha msingi ni kwamba katika show yetu tunakuwa na sehemu tatu kama tulivyosema, sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na sehemu ya tatu ni ile ya kitimoto, ambapo kama unavyojua ni kwamba tutauliza maswali na kisha tutakuja kuhakikisha hapa ndani ya studio. Lakini kwa sasa hivi basi zoezi linalofuata ni kwamba wakina baba
Watatupisha kidogo ili na kina mama.
tuweze kuanza na kina mama kwa ajili ya maswali.
Ndio.
Kwa hiyo wazee wangu kidogo basi mtupishe tuweze kuongea na kina mama, alafu baadaye mtakuja kuthibitisha yale tulio mtoke kidogo mtupishe.
Ndio. Aiisseee.
Na mtazamaji, tunaendelea kujipanga vizuri, tukija kurejea moja kwa moja tunakuja kurejea na kina mama na kuanza nao na maswali. Lakini kubwa kuliko safari hii tunachokizungumzia ni nini, Helen, katika ujumbe wetu
Swala zima la kuaminiana na kushauriana katika mambo ya kifamilia na kupendana.
na kushauriana. Na tuweze kupata mapumziko, tukirejea moja kwa moja tunaanza na kina mama.
Aiisseee!
Mtazamaji wa Aiisseee, ndio hivyo, shughuli imeanza na moja kwa moja tunaanza na sehemu ya kuuliza maswali wa kina mama. Kwa Helen kidogo naomba nicheze na mama zangu hapa tuweze kujua kile tunachokihitaji kufahamu kutoka kwao.
Jiachie uwanja wako.
Naam, na mimi naanza moja kwa moja na timu Simba kwa Bi Asha Abdalla. Je, uliomba ushauri gani wa kifedha kwa mwenzi wako siku za karibuni kwa ajili ya kufanya kitu gani?
Kwa ajili ya kufanya, kwa sababu sisi tumeshazaa tuna watoto. Hivi hivi sasa lazima nimuombe fedha ile tununue kiwanja, tujikwamue, tujenge nyumba watoto.
Kwa ndio ushauri uliomba.
Ndio ushauri wangu nilompa.
Sawa sawa. Tukija kwako timu Pundamilia, je, uliomba ushauri gani wa kifedha kwa mwenzi wako siku za hivi karibuni kwa ajili ya kufanya kitu gani?
Kwa ajili ya kuongezea mashamba yetu, kwa sababu mashamba yetu tunalima alizeti.
Naam.
Kwa hiyo nikamwambia atoe hela tukaongeze kwenye hekari nyingine, tulime zaidi ya hekari tulizonazo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Moja kwa moja kwa timu Apple. Je, wewe uliomba ushauri gani wa kifedha kwa mwenzi wako? Na mfanyie nini?
Mi ni mama ntilie kwanza. Kwa hiyo niliomba ushauri tu kwamba nitokane na yale mambo ya kupigana na mgambo pale barabarani, nichukue frame.
Kwa sababu mbio zimeshaisha.
Ya, nimechoka sasa. Umri umeenda.
Sawa sawa, pole sana. Naam, tukienda katika swali la pili na naanza na wewe timu Apple, ambapo ulikuwa unafanya nini wakati mwenzi wako anakagua simu yako kinyemela na ukamfumania anaikagua?
Asante. Ndiyo. Kwa kweli sijawahi. Sijawahi kumfumania. Sijui akachukua sijui simu yangu hivi aikague, hapana.
Kwa hata akisikia inalia hapo yeye, leo shwari.
Sijawahi. Akisikia ananiita.
Hata akiona pale Abdalla Juma.
Yaani haijawahi kutokea kwa kweli.
Sawa sawa.
Kwa sababu ananiamini na mimi namwamini.
Sawa sawa. Nashukuru sana timu Apple, hiyo kwa Kiswahili inaitwa dufu. Tena kwa timu Pundamilia. Je, wewe ulikuwa unafanya nini wakati mwenzi wako anakagua simu yako kinyemela na ukamfumania?
Mimi sikuwa nafanya kitu kwa sababu kwanza najiamini mimi mwenyewe, halafu Na yeye mwenyewe namwamini, najua alikuwa hakagui labda kwa ubaya. Alikuwa anaikagua kwa sababu sikuwepo pale, nilikuwa jikoni. Ikabidi ilivyoita kaona aiangalie, akijua tu kama ni shemeji yake, kama ni mwanae, kwa sababu sisi watoto wetu hawapo pale. Angalia watoto wamekupigia.
Sawa sawa. Naam, timu Simba. Je, wewe ulikuwa unafanya nini wakati simu yako ikaguliwa kinyemela na mwenzi wako?
Mume wangu hajawahi tatizo hilo kuchukua simu yangu aishike, hapana, tunaaminiana.
Sawa sawa. Naam, nabaki hapo hapo kwako kwa timu Simba. Je, ni vazi gani ukilivaa au nguo gani ukiivaa mwenzi wako anakusifia kwamba leo kweli la Azizi kitumbua wangu umependeza?
Yeye mavazi yake zaidi anayapenda madira na uchungi uchungi ile kujitanda ndo anapenda.
Kwa ukipiga hivyo sawa sawa.
Na anafurahi. Ndo mume na mke.
Na kwa timu Pundamilia, je, wewe ni vazi gani ambalo ukilivaa mwenzi wako anakusifia?
Mi vazi ambalo ninalivaa mume wangu anafurahia na ananisifia ni mavazi yote, kwa sababu mavazi yote ndio ananichukulia yeye. Kwa hiyo siwezi kusema hili ndio anapenda, hili sijui hapendi, kwa sababu mavazi unavyoniona ninavaa hivi napendeza kila kitu, ni yeye mwenyewe ndio ananiletea.
Ndio.
Kwa hiyo ananiambia tu leo nataka uvae hiki kwa sababu tunatoka twende sehemu fulani.
Ndio.
Basi lolote yani ni zuri, kwa sababu mwenyewe ndio huwa anachagua.
Kwa vazi lolote kwake. Sawa sawa. Tuje kwako timu Apple. Je, ni vazi gani wewe ukilitinga yule baba anakusifia na unamwona kabisa kachanganyikiwa?
Yaani vazi uvae la heshima kama hivyo unavyoniona, yeye kwake nakuwa nimemkosha swa. Nivae tu nguo ndefu mradi isifike si magotini, yeye huwa hapendi.
Ukimgongea kimini inakuwaje?
Hapendi.
Jinsi je?
Hiyo ni suruali, anaweza kwa sababu suruali ni moja kwa moja inaziba na sio suruali ile ya kubana, sijui na bana, hapana.
Suruali. Suruali na
Je, kimini chumbani?
Labda chumbani tuko mimi na yeye.
Ndio hapo nataka kuachia.
Lakini sio toke barabarani kila mtu akuone, hapendi.
Naam, Helen, wewe ukivaa nini mwenzi wako anafurahi?
mimi bukta tu.
Bukta.
Nafurahi.
Naam, mtazamaji, wewe usiniulize mimi nikivaa nini mwenzi wangu anafurahia kwa sababu mimi hainihusu. Mimi kazi yangu kuuliza watu maswali. Anyway, sehemu ya kwanza ndio hiyo tumeanza nayo, lakini kwa sasa hivi tunaenda kupata mapumziko wakati tukiwasubiri wenzi wao waweze kurudi hapa na kuweza kuthibitisha yale ambayo wenzi wao wameweza kuyataja. Je, wao watathibitisha ni kweli ama si kweli? Kwa sasa hivi tunaenda kupata mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na wanaume. Lakini cha msingi tukumbuke ya kwamba kushauriana
Ni muhimu sana ndani ya familia na kupendana na nini kingine basi?
na kupanga mipango yote, tuna watoto wangapi, nini nini, pamoja.
Pamoja kifamilia.
So unafanya huku mwenzako anafanya kule, na kwa shida. Haya, mtazamaji wa nitaka kusema kitu kingine mwenzangu. Mtazamaji wa Aiisseee, tutarejea sasa hivi.
Aiisseee!
Kitu cha msingi katika mahusiano ni kushirikiana katika kila kitu mnachofanya na umwenzi wako. Hiyo ndio siri kubwa ya kufanikiwa na kuwa pamoja kwa muda mrefu. Lakini sasa hivi ni wakati wa kuweza kuthibitisha katika sehemu yetu ya kwanza yale waliojibu wakina mama. Je, wenzi wao ambao ni wazee wetu wanayathibitisha kwamba ni ya kweli au la? Lakini mimi sio mzungumzaji muda huu, namwachia Helen.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Haya, kwanza tutaanza na Team Simba. Ngoja nikuulize swali la kwanza. Mwenzi wako alikuomba ushauri wa kifedha alipotaka kufanya kitu gani hizi siku za karibuni?
Nataka kufanya biashara.
Biashara. Unaweza kufafanua kidogo zaidi?
Nataka kufanya biashara. Biashara sasa hivi ziko nyingi sana.
Biashara ziko nyingi.
Lakini yeye biashara anaipenda hasa kuuza chakula.
Kuuza chakula.
Kwa nini maana yake? Kwa maana kwamba akiuza chakula na sisi tunajisaidia mule mule. Kikibaki tunakula wenyewe.
Haya, sasa tumsikilize mwenzi wako alisema nini.
Asante.
Mama Simba, ulipoulizwa ulijibu nini?
Nilijibu, nilimwomba kifedha cha kununua kiwanja.
Asante sana. Tuendelee.
Tuendelee kwenye timu ya pili, timu Pundamilia. Mwenzi wako alipokuomba ushauri wa kifedha ili afanye kitu, ulimshauri nini?
Ndio. Aliniomba mtaji, nikamsaidia
Mtaji kwa ajili ya kitu gani?
kwa ajili ya kufanya biashara ya kuuza nguo.
Ya kuuza nguo. Hebu tumsikilize Mama Pundamilia.
Ulijibu nini ulipoomba ushauri?
Nilipoomba ushauri wa kipesa kwa mme wangu, niliomba kwa ajili ya kwenda kuongezea kununua shamba lingine kwa sababu sisi ni walimaji wa alizeti.
I say.
Asante sana. I see.
Timu ya tatu, tuendelee. Timu ya tatu, Apple, tunda fulani hivi tamu sana.
Dufu hatari lile.
Ehe, mwenzi wako alipokuomba ushauri wa kifedha ili afanye kitu, ulimwambia nini?
Mimi aliponiomba nilimshauri kwamba afanye biashara ya kuuza chakula, na ndio mpaka leo anayo biashara hiyo,
Anapika sana au hodari sana?
anapika. Ni kutokana na ujuzi wangu mimi.
Una uhakika ndio hicho? Maana yeye atasema hapa, atathibitisha tofauti hapa.
Ndio hicho, athibitishe tu, lakini ndio hicho.
Naam. Mama Apple, ulijibu nini?
Mimi nilisema hivi, niliomba tu ushauri kwa sababu nimeshachoka kukimbizana na mgambo. Kwa vile mimi ni mama ntilie sana, nilikuwa nataka tu ushauri wa kujenga frame au nitafute frame tu ya kupanga.
Na ufanye biashara gani?
Hiyo hiyo ya mama ntilie, lakini nikiwa katika frame.
Asante sana. Ngoja tuende kwenye swali la pili. Tuanze na Team Apple. Kitu gani mwenzi wako alikuwa anafanya wakati ulipokuwa unakagua simu yake kinyemela na akakubamba?
Kwa hilo sina kumbukumbu, siwezi nikasema, maana kumbukumbu sina ilikuwa nini.
Haya, sawa, twende mama. Ulikuwa unafanya nini eti?
Kiukweli tu tunaaminiana. Yeye simu yangu labda ikiwa inaita ataniita, na mimi simu yake ikiwa inaita nitamuita. Hatuingiliani masuala ya simu kiukweli, na tunaaminiana kwa kweli, ndio maana.
Na tuendelee kwenye timu ya pili ambayo ni timu ya Pundamilia. Tueleze kitu gani mwenzi wako alikuwa anafanya wakati ulipodaka simu yake ukaanza kuichungulia kinyemela?
Alikuwa anafanya shughuli za jikoni, alikuwa anapika.
Shughuli za jikoni.
Wewe mzee ukaikamata. Ulichokikuta?
Wewe inakuhusu nini?
Ah, kweli hayanihusu.
Wewe inakuhusu nini?
Wenzangu umbea na upenda. Ehe.
Mami, hebu tueleze.
Nilikuwa naangalia kama kuna mtu mwingine zaidi ya mimi, mimi namwamini, yeye ananiamini, lakini kwanza niangalie kama labda kuna mtu mwingine, kuna kidumu au vipi.
Asante sana. Mtu msikilize mwenzi wako alitueleza nini?
Nilikuwa jikoni napika.
Unapika kama alivyosema. Sawa. Tuende kwenye timu yetu ya tatu ambayo ni timu Simba. Kitu gani mwenzi wako alikuwa anafanya ulipodaka simu yake kwanza kuichokonoa na kuichunguza kinyemela nyemela, lakini ukakamatwa?
Asante. Asante, asante sana. Asante kweli, asante kabisa. Asante mno. Mimi namwamini sana mke wangu.
Ndio.
Hata nikishika simu yake sikutikosa. Ananipenda, nampenda. Kwa mfano nataka kusaidia. Nataka kutoa kitu kimoja cha kumpongeza mke wangu. Sijui mtaniruhusu?
Endelea.
Endelea.
Ya laiti napenda pasi kifani, tofauti sikuwekei moyoni, sikuachi.
Basi mzee wangu inatosha.
Bado tupige vigelegele basi kidogo.
Kwa hiyo hujawahi kukuta.
Sina mashaka naye.
Sawa sawa.
Ananiamini na muamini.
Kwa
Hatuna michapuko mimi na huyu.
hiyo hujawahi kukamatwa unachezea simu yake.
Hata siku moja sifanyi hilo.
Ehe, mami, ulituambia nini?
Namwaminia mume wangu, hana tabia hiyo.
Ana tabia ya kushika simu yako
Wala akishika hana tabia ya kusema labda ana mashaka na mimi.
au umekama password?
Wala tunapendana tu wenyewe.
Haya, asante sana. Ngoja tuende kwenye swali la tatu. Tuanze na nyinyi Team Simba. Mwenzi wako akivaa nguo aina gani unafurahi sana na unamsifia?
Unajua, kwa kuwa sisi watu wazima na mavazi unaovaa huyu umchukia sana madera, vitenge, umeelewa eh? Viatu vya mchuchumio, sababu anajua kutembea huyu.
Konkonko.
Shaka sina. Umeelewa eh? Na mimi mwenyewe kama unavyoniona hivi na mavazi aina kama 7, kwa sababu niliwahi kufika nchi za watu, nishazoea hivyo.
Asante sana.
Mke wangu namwamini, hamna shaka.
Tumsikilize mami. Mami hapa ametuambia mumeo anapenda kuona na kufurahi ukivaa vazi gani.
Kama nilivyosema mwanzo, anapenda sana nguo ndefu na madira, matenge, navaa ndo mwenyewe anapenda.
Kwa sababu mimi sio mtoto mdogo, mimi mtu mzima, nivae nguo za utu uzima.
Safi sana.
Sawa sawa.
Tuende kwenye timu Pundamilia. Ehe, mwenzi wako akivaa kitu gani unamsifia sana?
Nguo anayevaa yoyote, kwa sababu mimi huwa ndio namchagulia bana, nguo hii ni nzuri na hii ni nzuri.
Wacha we.
Umenielewa eh? Lakini nguo yoyote anayevaa mimi huwa mara nyingi ndio tunaenda dukani, nataka shona hivi, ushone hivi, uvae hivi.
Alelele.
Nguo hasa nyingi ni za vitenge, lakini nyingi hasa nazozivaa ni zile za utu uzima.
Sawa sawa.
Safi sana. Tumsikilize hapa mama yetu alituambia nini. Ehe, mwenzi wako anapenda sana ukivaa nguo aina gani?
Mimi mume wangu anapenda nguo yoyote ninayoivaa kwa sababu ni yeye ndio anayenitafutia, anayeninunulia. Kwa hiyo ninavaa tu, akiniambia haya leo tunatoka unavaa nguo fulani, basi ninavaa. Kwa sababu yeye ni mchaguzi wa nguo zote.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Na wewe unachagulia mwenzi wako nguo za kuvaa au anachagua mwenyewe?
Nini? Ili iweje? Ah, hiyo shughuli ndefu tuache. Twende kwingine.
Tuende kwenye timu ya Apple. Mwenzi wako akivaa nguo aina gani moyo wako unadunda, unashtuka kidogo, unafurahi, unamsifia?
Mwenzi wangu mimi kwanza akivaa dera huwaga naonaga raha, hata nitakapomtanguliza mbele hivi niwe namwangalia tu anavyokwenda. Kwa kweli akivaa dera mimi naonaga raha sana.
Mbona mimi ameniambia anapenda sana, unapenda sana yeye akivaa suruali, jinsi.
Hapana.
Hem, tumsikilize mwenyewe atuthibitishie.
Suruali
Mama ulisema nini?
Nimesema nguo yoyote ile ikiwa ndefu, madela anapenda.
Hapo sawa. Nilikuwa nakuchokoza kidogo. Mko fiti.
Naam, kama ulivyoweza kusikia raundi ya kwanza ndio imekwenda na tumeweza kupata majibu na majaji pia wanaendelea na kazi yao kuweza kujua katika raundi hii ya kwanza ni yupi kapata nini. Tunaenda katika raundi ya pili ambapo raundi ya pili tutaanza na kina baba ambapo tutauliza maswali kisha kina mama ni kuthibitisha, au sio?
Watakuja kuthibitisha.
Hayo yote unayapata katika Aiisseee.
I say.
Lakini wiki hii ujumbe wetu ni upi? Kwamba tushirikiane katika kila kitu ambacho tunakifanya na wenzi wetu, kuanzia kupanga watoto na yale mengine yote yanayotuhusu katika maisha. Twende tukapate break, tukirejea moja kwa moja katika raundi ya pili na kina baba.
Aiisseee!
Mtazamaji wa Aiisseee, tumerudi tena na kama tulivyokueleza moja kwa moja tukija kurejea tunarejea na kina baba ambapo tutakuja kuuliza maswali kisha kina mama watarejea hapa na kuweza kuyathibitisha. Sitaki kupoteza muda wako ni kunyime uhondo. Moja kwa moja namwachia Helen kazi yake kuweza kuongea na kina baba siku ya leo.
Mnaendelea vizuri?
Ndio naendelea vizuri.
Ngoja niwacheki kidogo, au sio? Tuanze na team Apple. Mwenzi wako anapenda kula chakula gani akiwa nyumbani? Makuku, sausage,
yaani kitu anachokipenda sana yeye ni wali samaki.
wali samaki. Asante sana. Tuende kwenye team Simba. Mwenzi wako anapenda kula chakula gani akiwa nyumbani?
Mke wangu mimi napenda sana ugali.
Ugali. Ugali na nini?
Ugali samaki, nyama kukaanga, hasa hasa mlenda kama navyotaka mimi sana tu.
Ugali samaki. Chochote, yeye ugali. Ugali muhimu. Haswa mlenda. Ehe. Mnapenda pilipili au?
Maalum. Maalum.
Tuendelee na timu ya tatu ambayo ni timu Pundamilia. Mwenzi wako anapenda kula chakula gani akiwa nyumbani? Sasa ukimpikia wewe, unampikiaga?
Sana.
Sasa anapenda kula nini?
Ugali, samaki wa kukaanga na mboga za majani na maziwa ya mgando.
Na maziwa. Aha, safi sana. Twende kwenye swali la pili. Tuanze na timu Simba. Kama mna watoto au mmepanga kuwa na watoto, lakini nadhani tayari mna watoto.
Naam.
Mlipanga muwe na watoto wangapi kijumla?
Kulingana na hali yenyewe nzito sasa hivi, watu wana watoto wengi sio dili.
Watoto wengi sio dili. Ah, jamani, watoto ukiwa na watoto kiume wengi wote wanashika jembe.
Sasa tuwafanyaje? Watakushinda, watoto wataka wasome. Kama wasome watakuwa na akili gani?
Kweli.
Lakini mtoto akisoma ndio furaha.
Haya.
Hata mzazi unakuwa na raha.
Kwa hiyo mlipanga muwe na watoto wangapi?
Watoto wane tu basi
4. Haya, sawa.
Mwingine hapa tu wane.
Na mnao wangapi? Na mlipanga toka mwanzoni?
Mmoja kutoka mwanzo, mwingine yuko Marekani, mwingine wako hapa wanasoma.
Sawa sawa.
Timu Pundamilia.
Na ndio
Pundamilia samani. Naomba tueleze mna watoto wangapi na mlipanga kuwa na watoto wangapi?
tuna watoto wanne, tuna wajukuu 6.
Mna wajukuu 6. Hongereni sana.
Na watoto wanne. Asante sana.
Je, mlipanga watoto mwanao wanne au walitokea tu? Na wewe labda unataka timu nzima watoto 12?
Hapana, tumesema tukishafikia umri fulani basi tule pension.
Sawa
Kuzaa sana kama alivyosema mheshimiwa, sio dini. Unaweza kuzaa sana mwisho akakaa wengine makoka hapo, wengine nini, vurugu mechi wakujali, mwisho anataka kukaa beroba. What for?
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumepanga
Haya, sawa.
Mlipanga watoto wanne na hawa hao mliwajalia.
watoto wetu wako wanne, na hawa ndo tunao na tuna wajukuu 6. Basi tunakula pension, wengine wanasoma, wengine wanafanya kazi.
Tosha. Maisha.
Tunastarehe, maisha naenda.
Tuendelee na Team Apple. Mlipanga kuwa mna watoto wangapi? Na mmejaliwa na watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Sisi mpaka sasa hivi tumejaliwa watoto watatu, na hawa watatu nafikiri ndio tumesimama.
Katika kupanga kwenu nyinyi mlitaka hao hao watatu au mlikuwa mnaomba kudra za Mwenyezi Mungu mpate walau 9?
Hapana, tulipanga hivyo hivyo tupate watatu.
Sawa sawa.
Haya, asanteni. Tuendelee kwenye swali la tatu. Tuanze na Team Apple. Kitu gani cha afya unachokimjali zaidi sana mwenzi wako?
Mimi kitu cha kiafya ambayo nakijali sana sikipati mwenzangu, malaria.
Malaria.
Yaani namshauri sana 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 atumie chandarua
Mnamsisitiza, kwa hiyo mnatumia chandarua kila siku nyumbani.
kila siku.
Safi sana, hiyo ndo lazima muishi hivyo. Twende kwenye Team Simba. Ni kitu gani cha afya ambacho unamsisitiza sana na unamjali sana mwenzi wako?
Kwanza kabisa chandarua muhimu.
Muhimu sana.
Ukikosa ulofa tu. Kuna jinsi. Pili, kuvaa vizuri, kula vizuri.
Basi.
Basi.
Panaposhida maradhi haraka hospitali, si vinginevyo.
Mazoezi vipi?
Mazoezi, mnafanya mazoezi.
Yeye.
Mwenzi wako.
Yeye ana mambo mengi sana.
Asante sana. Tuende kwenye timu yetu nyingine ambayo ni Punda Milia.
Mimi huwa kabla hatujalala kwanza tunathibitisha familia yetu yote imeingia kwenye chandarua, wale wajukuu wetu na wale watoto ambao wadogo tunasisitiza kwamba waingie kwenye chandarua kwanza. Kabla hawajaingia kwenye chandarua, wanakung'uta, wanakisha kabisa kwa mbu wanakaa mbali, kisha wanashusha neti, wanaingia, wanalala, na tunathibitisha kwamba neti imeshushwa.
Kwa hiyo lazima uwachungulie kila siku.
Ehe, kwa hiyo nimewachunga. Na mke wangu hali kadhalika nampenda sana, malaria anaua. Na pia tulikuwa tunapima kila baada ya miezi 6 tunakwenda kupima HIV.
Kwa kweli.
Miezi 3 tulikuwa tunapima, sasa tunapima kila baada ya miezi 6 tunapima.
Maana kuna njia nyingi za kuipata. Si unajua tena viwembe, visu, vinini.
Ndio. Yes, sawa sawa.
Kwa kweli.
Lakini tunaenda kupima tukajua kwamba afya zetu ziko salama.
Ndio.
Tukirudi ni lazima tujilinde na mbu.
Ndio.
Madamu kule kwenye HIV hatuna, basi na mbu nao pia tufanye nini?
Basi kwenye mbu.
Tujilinde.
Malaria mkinge pia, au sio?
Ni kweli sana.
Tuendelee na wasi, tueleze kinachofuata ni nini?
Nifikia unataka kuniuliza mimi ni mgonjwa gani na mgonjwa simpati, kwa tatizo jingine hapa nikwambia. Mimi mafua mwenzako. Lakini cha msingi mtazamaji, tunaenda kupata mapumziko mafupi hivi sasa, lakini tunaporejea wakina mama watarudi hapa kuja kuthibitisha hayo matatu ambayo wenzi wao wameshayajibu. Lakini cha msingi nakukumbusha ni kwamba kushirikiana ni muhimu sana katika kila kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo muda si mrefu tunarejea hapa hapa. Wewe cha msingi ni kuongeza tu sauti katika runinga yako na kutulia hapo hapo na familia yako uendelee kuangalia Aiisseee.
I say.
Aiisseee!
Mtazamaji, tumeweza kuona ni jinsi gani wanaume wamejiamini na kuweza kujibu maswali yao bila kuwa na wasiwasi wowote, kwa sababu wasiwasi Mwabulambo ndio mimi hapa. Lakini sasa katika kuthibitisha hili wakina mama wamekuja nao watasema, na maswali hayo tuliyouliza mengine wamejisifu hapa, lakini wakina mama watakuja kusema ukweli. Je, ni kweli watathibitisha au ni tofauti na hapo? Na mimi bila kupoteza wakati naanza na timu Simba. Katika timu Simba, mama, naomba nikuulize swali. Je, wewe unapenda kula chakula gani ukiwa nyumbani? Sio mzee, wewe hapa.
Mi napenda ugali na samaki, ndo napenda sana.
Kingine labda kinachotakiwa kwenda hapo kingine.
Ndizi na nyama.
Ndio hivyo unavyovipenda. Na mzee wangu, naomba uthibitishe hili.
Ugali, samaki. Sawa.
Timu Punda Milia, je, mama, wewe unapenda kula nini ukiwa nyumbani?
Ni ugali na mlenda yakiwepo na maziwa ya mgando pembeni.
Ndio hayo.
Ndio hayo ninayopenda kula.
Mbona nimsikia mzee kama anasema chip? Ulisema chips, ulisema nini anapenda?
Chips kuku. Tena amesema haswa haswa kiwe kipaja.
Nini Ndio anachokipenda.
Yaani akikosa paja ngumu.
Inakuwa hatari. Ni kweli tunasema si hapo?
Akieleweki kitandani.
Hapana.
Ulisema
Nilisema ugali, samaki, mboga za majani na mlenda, anapenda sana na maziwa.
Asante sana. Aiisseee.
I say.
Hatari namna hii. Tuende katika timu Apple.
Timu Apple, je, wewe wapenda kula chakula gani ukiwa nyumbani?
Mimi nikiwa nyumbani napendelea sana ugali samaki, dagaa. Napenda sana.
Na mzee ulisema kwamba yeye huwa anapenda nini?
Mimi nilisema kwamba anapendelea kula wali samaki.
So ugali samaki. Wali samaki.
Basi wewe ndio unapenda wali wewe. Nimekuona.
Naam, tuachane na swali hilo tena katika swali la pili moja kwa moja kwa timu ile ile, timu yangu ya Apple. Kama mna watoto au mlikuwa mmepanga kupata watoto, tunajua tayari mna watoto, lakini tulimuuliza mzee, je, ni idadi ya watoto wangapi mlikuwa mmepanga? Licha ya ile idadi ambayo mko nayo, ni idadi ya watoto wangapi?
Kwangu mimi idadi ya watoto watatu tu wanatosha.
Ndio. Ndio mlikuwa mmepanga hivyo toka awali? Mzee, hebu tuthibitishie, ulisema wangapi?
Hivyo watatu.
Watatu. Sawa sawa. Tukiachana na timu Apple, tunaenda moja kwa moja kwa timu Punda Milia. Tunajua mna watoto, lakini mzee tulimuuliza, je, mlikuwa mmepanga kupata watoto wangapi?
Sisi sio tulikuwa tumepanga watoto wangapi, ila watoto tulionao ni wanne. Mungu ndo aliotujalia.
Ila wewe ungependa ungekuwa wangapi?
Ndio mapenzi yetu tuliotaka wenyewe.
Hayo
Na bahati nzuri Mungu akatubariki.
Sawa sawa. Na mzee ulisema kuwa unataka timu nzima.
Hapana. Tulipanga hao wanne. Tukawa na wajukuu 6. Basi tunatunza familia inatosha.
Sawa sawa. Kwa timu ya Simba
alikuwa anataka watoto 6. Na Mungu katujalia. Tumepata watoto 6.
Vipi, una mpango kumuongezea mwingine?
Hapana. Na utu uzima watatoka wapi?
Na mzee wangu wewe ulisema ni wangapi ulikuwa na mpango kuwa nao?
Mimi nilipanga 4. Kwa sababu taratibu za shule sasa hivi ndio zinawachanga watu. Ila watu tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Wapa 6.
Hakuna jinsi.
Sawa sawa. Mama amesema mlitaka 6 na wamekuja 6. Lakini wewe mzee umesema 4, wamekuja 6, kuna jinsi. Basi inaonekana kuna namna mama alikuzidi mahesabu akapata kile anacho Kitaka yeye.
kitaka yeye.
Kwa hiyo mzee imekula kwako. Naam. Swali letu la mwisho tunaanza na timu yetu ya Simba. Kitu gani cha afya mwenzi wako anakijali zaidi kwako?
La afya siku hizi kupima.
Nini?
Si ukimwi.
Ukimwi. Asante sana mama. Umesema yale ya ukweli ya moyoni.
Baba
mzee, thibitisha kauli ya mama. Wewe ulisema nini?
Mimi nisema kwamba kwanza kabisa chandarua kwa afya yetu cha kwanza hicho.
Ndio.
Kula vizuri, kuvaa vizuri.
Sawa sawa.
Mimi nasahau kama binadamu.
Asante. Swali langu lienda moja kwa moja kwa timu Apple. Timu Apple, je, wewe mama, ni kitu gani cha afya mwenzi wako anakijali zaidi kwako?
Afya kama afya, cha kwanza kabisa, mara nyingi hata kama nikiwa nimejisahau, labda mimi na shughuli zangu nimechoka, nimetoka huko kwa mama ntilie nimechoka, labda nimefika tu nimelala, yeye atakuja atachomeka neti, wewe kwenda kwa mzembe kwenye neti na nini. Kingine maradhi haya tunaenda kupima, kwa kweli ni hivyo tu.
Na mzee wangu, naomba uthibitishe ni lipi ambalo ulisema unalijali zaidi la afya?
Nilisema kwamba nalijali zaidi la afya malaria. Yaani sikubali kulala bila chandarua.
Sawa sawa. Hilo ndio nililozungumza. Naam, na wapo mashahidi wanakuangalia nyumbani. Tunaachana na timu hiyo, tunaenda kwenye timu ya mistari mistari, punda milia. Hata nyumbani ukija unakuta ile mistari kote.
Sawa sawa.
Ni sasa makochi yote punda milia, kila pahala ni punda milia.
Makochi nini?
Kama mzee mmoja anajua yeye ni njano, kila kitu kwake ni njano njano njano, lakini sijui anasherehekea timu gani.
Mpaka kapeti.
Anyway, kitu gani mama cha afya ambacho mwenzi wako anakijali zaidi kwako?
Mimi mme wangu anachokijali kwanza, cha kwanza neti. Kwanza huwa hapendi akute neti imetoboka. Halafu la pili katika afya, sisi tunapima kila baada ya miezi 6.
Mnapima nini? Luku?
Afya.
Afya.
Tunapima afya yetu baada ya miezi 6.
Aha. Kila kitu mnapima.
Yaani kila kitu.
Sawa sawa. Naomba uthibitishe hilo.
Mwa subiri kwanza, mzee alisema mafua.
Ndio hicho tutakathibitisha.
Mafua si visikingo inatosha.
Ehe, kwa ulithibitisha kusemaje?
Ni kwamba na hatuwezi kulala bila kushusha neti.
Na hata watoto wetu wale wadogo na wale wajukuu zetu.
Ndio.
Tunathibitisha kama mama hayupo, mimi nahakikisha naenda kwenye chumba cha watoto na washushia neti.
Ndio.
Na kama yupo kaka yao mkubwa, naambia kwanza unaanza kukunguta hiyo neti. Maana kuna neti wale mbu wengine huwa wanaingia mle ndani.
Ndio.
Sasa ukikunja ile neti, ina maana kukunjua wale bado wako mle mle. Kwa hiyo tena hujafanya kitu.
Ndio.
Kwa hiyo kisha wanakunguta, kisha wanashusha neti, wanalaza wadogo zao, na sisi tunakuja, hatuwezi kulala bila kushusha neti.
Neti ndio.
Na huwa tunapima, tumeanza kupima kila baada ya miezi 3, kisha tunapima kila baada ya miezi 6, baada ya kujiamini tuko na afya njema.
Sawa sawa, majibu ya kinifu na tumeyapenda vile vile. Mtazamaji unaotuangalia hivi sasa katika kipindi cha Aiisseee, mimi swali langu kwako wewe ni moja tu. Je, mara mwisho wewe umepima ni lini?
Ni lini?
Na sio mafua bali ni ukimwi.
Ehe.
Lini ulipima? Ndio utujuze kwa njia zetu tofauti za Facebook na WhatsApp ambazo zinapita katika runinga yako. Lakini kwa sasa tunaenda mtaani bwana. Mtaani tunaenda kufanya
Tukasikilize nao watu wanasema nini kuhusu mada ya leo, au sio?
ndio, na cha msingi tukitoka mtaani tunakuja kurudi hapa katika raundi ya tatu, raundi ile kabambe kabisa, ambayo raundi hiyo tunaita kitimoto, ambapo hawa watachaguana hapa sasa hivi waweza kujua kwamba ni yupi anabaki na yupi anatoka, amwakilishe mwenzake katika maswali ya kitimoto. Sio lazima wabaki wote wanaume au wabaki wote wanawake, lakini watachaguana katika kila wenzi. Watachagua mwenzi wangu huyu najua ndo anaweza maswali, abaki mimi natoka, huyu abaki mimi natoka, kisha tutajua nani ni nani na nani ataibuka mshindi siku ya leo, ambapo mshindi wetu ataondoka na zawadi nono ambayo tutaitangaza hapa hapa baadaye kidogo. Hii ni Aiisseee, endelea kuwa nasi.
Ai.
Unakuta nipo nje nafanya shughuli za kawaida za nyumbani. Nikirudi ndani ndo nakuta yuko busy na simu yangu, au labda message imeingia anakuwa anachukua anasoma, kwa sababu simsaliti. Kwa hiyo I mean kwamba nilikuwa sina wasiwasi wowote kuhusiana na swala la simu yangu. Kwa hiyo niko free kwenye simu yangu, namwacha anashika na mimi ya kwake pia nashika. Kwa hiyo najiamini kwa hilo.
Mara mwisho mimi nakumbuka nilikuwa na chat.
Unachati na nani?
Nilikuwa na chat na extra, yani wa zamani, yani mpenzi wangu wa zamani. Kwa sababu mimi huwa na tabia ya kujenga ujasiri. Mtu akishika simu kama mwenzangu huwa si panic, hata kama kuna message mbaya imeingia. Huwa si panic yani, kwa sababu kipanic anaweza akakuchukulia kwamba serious ile issue. Kwa hiyo mimi nilichukua poa, akaichukua akaangalia message zote. Kwa hiyo ya na chat naye kwa sababu kanikumbuka na mimi sina roho ya kinyongo, yani kumjengea iana kisa tuliachana ni mtenge.
Kwa nini unachati na mpenzi wako wa zamani?
Kwa hiyo nachukulia fair, tuna chat naye, akimisi kumpigia nampigia, akimisi anipigia nampigia, napokea fresh. Na yeye anajua kabisa na mahusiano tayari.
Nilikuwa nimekaa, simu yangu nimeiacha hapo, naendelea na mapishi, si unajua mama, napika jikoni, mwenzangu yuko bize na simu. Nakuja kugeuka, he, unaangalia nini huko? Eh.
Mara mwisho nilikuwa na chat tu na classmate. Si unajua sasa hivi wana watu wameimprove katika message wangu nyingi, wangu sijui dia na nini, lakini ni rafiki tu classmate au rafiki tu kama rafiki wengine. Basi baby mama akapepo kwa pembeni nini akajenga shauku. Mimi kana mnyima ile simu. Sababu nilikuwa namnyima ile simu sio kama naogopa ile, najua tu kwamba ataanza kudoubt, lakini kumbe ni vitu vya kawaida vile pale. Basi kang'ang'ania simu ikabidi nimpe, nikampa ile simu na nini. Basi akawa kaiona ile message, nikamwambia ni classmate tu kwamba wanaambia kwamba wangu, kaandika message wangu, kwa hiyo saa ngapi unafika? Basi ndio imeleta utata, tukatumbana muda mrefu sana, kwa hiyo ndio ilikuwepo hivyo mara ya mwisho.
Alikuwa amelala. Tulikuwa ndani tumelala, kwa hiyo simu yake nikawa kaiweka kichwani, mimi nikachukua katika kuangalia angalia, kweli nikuta message ambazo sio nzuri, ila kutokana na gani, ina maana jamaa alikuwa analalamika kwamba oh, naona sasa hivi unanipotea nini, nikipiga simu upokei, kati hapo nyuma hujawa hivyo. Kwa hiyo nikahisi kwamba baada ya yeye kuja kwangu nini, kwa jamaa kule kila akipiga simu apokelei message ajibii, ndio ngazikuta mule.
Wakati kaenda kuoga. Una lazima uangalie kwanza message, kama hamna unaangalia majina. Kuna majina mengine ukiyaona anakuwa sio.
Kuna sehemu tulikuwa tumekaa, nikamwomba simu yake. Kuja kucheki wakati nimekaa na ile simu, kuna mtu akamtumia message, mume wangu uko wapi? Sijafanya kitu zaidi, niliumia sana.
Hakika umeweza kuyaona yale ambao watu wa mtaani huko wameweza kusema kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo, ambapo tunazungumzia swala zima la kushirikiana katika
Kuchaguana jina kwa ajili ya watoto, pia vitu vingi sana kuhusu familia.
nyingi sana, kila kitu. Yaani unapokuwa wawili lazima mshauriane, muelezane, mfurahi pamoja, mzungumze, ndo mnavyojenga familia na vile vile mahusiano yenu.
Kila kitu. Full package yani.
Lakini tuko katika raundi ya tatu.
Na raundi ya tatu wenyewe waliamua wote kwamba wanabaki wakina baba, wakina mama wakasema tunaenda nje, tukauliza maswali nje, kisha tutakuja kuyathibitisha hapa ndani. Na raundi hii kumbuka kwamba ina tofauti kwenye maswali, kwa sababu maswali yake katika raundi hii yako mangapi? Manne.
Manne, maswali manne ndio.
Na vile vile katika haya maswali manne tunasema kuna swali moja lile la mwisho.
La mwisho lenye uzito kushinda yote, yenye points kubwa kushinda yote.
Sawa sawa. Na watakayeshinda siku ya leo basi ujue wataondoka na zawadi nono kutoka katika kipindi cha Aiisseee.
I say.
Na moja kwa moja basi bila kuchelewesha wakati wowote tuanze kuweza kuangalia ni kipi ambacho waliulizwa na nani ambaye amethibitisha na kuweza kupatia na nani amekosea na mwisho wake kuweza kuibuka na mshindi. Helen.
Tunaanza moja kwa moja na timu Pundamilia ambapo nitakuanza na maswali manne. Utanijibu kwa haraka kidogo, au sio? Uko tayari? Tuanze swali la kwanza. Kitu gani ukikifanya mwenzi wako anasikia wivu sana?
Kama mimi nitachelewa kurudi usiku na sikumwambia kwamba mimi nitachelewa kurudi, lazima atakuwa na hofu fulani. Mbona hujaniaga kwamba unachelewa kwa siku ya leo kurudi?
Hebu tusikie kidogo wasi, hebu tueleze.
Mama Mary Gaspar, timu Pundamilia, yeye alijibu tofauti, alijibu hivyo hivyo, alisema akichelewa kurudi nyumbani.
Anapandwa na pressure kidogo, au sio?
Unapata na pressure kidogo.
Tuende kwenye swali la pili. Unapendelea kusikiliza mziki aina gani?
Taarabu.
Taarabu. Hebu tusikie kidogo wasi, tuambie. Mama alisemaje?
Kwenye mambo ya halo halo huku hayapo, lakini huku nilichokuwa nacho, lakini anaweza kuwepo, lakini anaweza kuwa hayapo. Lakini kitu nilichokuwa nacho hapa ni kwamba amesema anapenda kusikiza kaswida au kaswaida na vile vile nyimbo za kale.
Haya, mmesikia wenyewe. Twende kwenye swali la tatu. Zawadi gani mwenzi wako alikununulia kwa mara ya kwanza?
Nakumbuka alininunulia masahafu na tasbihi.
Hebu tucheki.
Naam, kuna 50-50 hapo naweza kusema bila kuwa yani bila kupendelewa wala nini. Lakini mama Mary Gaspar yeye mwenyewe alisemaje? Anachopenda ni kanzu na alichomnunulia ni kanzu na tasbihi pamoja na kitu kimoja kinaitwa matwaranda.
Na kofia, au sio?
Nakumbuka mzee wangu.
Hapo mtajua wenyewe. Sasa tuendelee kwenye swali la nne. Ni kitu gani cha kununua ambacho mara ya mwisho mwenzi wako alishauriana na wewe kabla ya kukinunua?
TV.
TV. Aha.
Mambo ya runinga ni hayo na wewe kuangalia, lakini mama alikuwa specific au alielezea zaidi na akasema kingamuzi cha Azam TV.
Asante sana wasi kwa kututhibitishia.
Sawa sawa.
Tuendelee na timu ya pili ambayo ni timu Simba. Tuungurume kidogo baba.
Sawa.
Haya, swali la kwanza, kitu gani ukikifanya mwenzi wako anasikia wivu kwa sana?
Yeye akusikia wivu sana pindi anaponikuta na mtu mwingine, hata nikiongea naye.
Kidogo. Hata ukiongea na mtu mwingine anapandishwa na hasira kabisa.
Ndiyo, mapenzi ni kitu cha ajabu sana, huwezi kuamini.
I see.
Au nguruma hapo Simba, cheza nami. Lakini Bi Asha Abdalla yeye amesema hakuna.
Hamna chochote, yeah.
Hamna chochote amesema.
Hana donge kwa hiyo.
Hata kidogo.
Wacha wewe mama, asante. Tuende kwenye swali la pili. Unapenda kusikiliza mziki aina gani ukirudi nyumbani miguu juu, unajiachia mwenyewe na chai yako pembeni?
Asante sana, na nafurahi kuniuliza swali hilo hilo. Nitajibu kama ifuatavyo. Talaka ya hasira ni mbaya sana, ukinipa talaka subiri japo kwa mwaka hiyo.
Ehe.
Sasa ndio nyimbo zangu hizo, nyimbo za zamani.
Ambazo ni za zamani,
Yeah.
Ndio.
za enzi zile. Ehe, wasitueleze.
Mama alikuwa hana kigugumizi na akafunguka, ambavyo sio tofauti na alivyosema mzee kwamba nyimbo za zamani.
Umenishtua. Nyimbo za zamani. Tuendelee na swali la tatu. Zawadi gani mwenzi wako alikununulia mara ya kwanza?
Mara ya kwanza
Mara ya kwanza, zawadi yako ya kwanza kabisa.
hiyo mke wangu alinipatia. Unajua wake zamani na sasa hivi tofauti. Zamani mke anaweza kununulia nguo ukajisifu mbele ya wenzio kwamba namshukuru mke wangu kanunulia nguo. Sasa hivi kwenu nyie hiyo alipo, nataka wewe tu. Mimi alininunulia nguo,
Wewe alikununulia nguo. Hem, tusikie hapa.
Zote ni nguo, lakini mama alikuwa akitoa ufafanuzi zaidi. Anasema alimpatia baba msuli, alimpatia baba kanzu, alimpatia baba kofia.
ndio nguo,
Na ndio hivyo alivyo,
ndio nguo hizo.
Wacha we. Safi sana.
ndio nguo.
Tuendelee na swali letu la mwisho la nne ambayo ni kitu gani cha kununua ambacho mara ya mwisho mwenzi wako alishauriana na wewe kabla ya kukinunua?
Sisi tulinunua kiwanja, mimi na mke wangu, na usia utoka kwake yeye Kuletea mimi na mimi nikakubaliana nao.
Kiwanja. Mara kwanza mlikuwa hamna kiwanja, au sio?
Tuna kiwanja kabisa.
Safi sana, hongereni.
Maana mama alieleza, lakini alieleza tofauti.
Kasemaje?
Mama alichoeleza yeye alisema swala zima la ujenzi ndio kiwanja hicho hicho, maana kuna kiwanja si unajenga.
Nadhani inakubalika, au sio?
Yote yanakubalika.
Inakubalika. Twende kwenye timu yetu ya tatu ambayo ni timu Apple, tunda fulani hivi tamu sana. Wazungu wanasema an apple a day keeps the doctor away.
Max nini?
We vipi?
Mimi najua mwenzangu.
Shamba kweli we. Tuendelee. Swali la kwanza. Kitu gani ukikifanya mwenzi wako anakuwa na hasira na donge sana na wewe?
Kwanza kuchelewa kurudi nyumbani. Pili, uwaga anasema kwa nini usiniambie kama unachelewa
Kwa hiyo swala lote ni kuchelewa kurudi nyumbani.
kurudi nyumbani.
Na mama yeye alisema mengine hayajali sana, lakini lile alikuwa anasumbua yeye, yani lilomsumbua yeye zaidi ni kwamba Chiku alisema kwamba akichelewa kurudi kutoka kazini.
Akichelewa kutoka kazini.
Ndo kurudi nyumbani.
Imekubalika hilo. Haya, swali la pili, unapendelea kusikiliza mziki aina gani?
Muziki ambao napendelea kusikiliza wa Kikongo.
Wa Kikongo.
Yaani mimi muziki ya Kikongo ndo muziki yangu.
Wacha, wewe ni Mkongo au Kongomani?
Naweza nikasema mimi kwa baba na mama wote wa Kongomani.
Aha, haya, karibu Tanzania.
Mama alisema nyimbo za Bongo Flava zipo, lakini alisema nyimbo za Kikongo ndo nazozipo.
Naam.
Penda zaidi.
Swali la tatu, zawadi gani mwenzi wako alikununulia kwa mara ya kwanza?
Yaani kwanza hivyo unavyosema ukinikumbusha najisikia faraja. Alirudi akaninunulia socks na kunikabidhi, nilisikia raha sana.
Alikupa sababu ya kununulia socks? Tuyaache hayo. Lakini kweli nathibitisha kwamba mama zawadi ya kwanza anasema alionunua ni hiyo hiyo ya socks.
Soksi. Safi sana. Swali letu la mwisho la nne kwako wewe ni kitu gani cha kununua ambacho mara ya mwisho mwenzi wako alishauriana na wewe kabla ya kununua?
Kitu cha mwisho ni kununua ardhi.
Kununua samani?
Ardhi.
Ardhi.
Umejitahidi, lakini mama alikuwa tofauti kidogo. Yeye anachokiongelea ni kwamba ile frame ya biashara.
Asanteni sana kwa kitimoto chetu, au sio?
Ndio.
Basi nini kinafuata?
Naona kiti kilikuwa cha moto kweli, na ninaona watu walikuwa wanatoka jasho ya mbali.
Chama. Wanatoka jasho mpaka sasa hivi.
Na mama kule nyuma naona amebidi kwanza ainame amsikilizie simba wake, je, anaunguruma vipi na kuweza kujua je tumefika tunapotakikana. Lakini mtazamaji wetu ni kwamba kama kawaida yetu sisi tuna longolongo, majaji wanaendelea kuangalia zile kura, nani kapata nini, na mwisho wa siku tutakuja kujua nani ameibuka mshindi siku ya leo. Kumbuka kwamba ni zawadi aina mbili tunatoa, mojawapo ni nini?
Subiri kwanza.
Sasa hivi tukirudi ndo tutawaambia.
Tukirudi tutawaeleza.
Na wewe naye tuambie kidogo.
Acha umbea.
Mbeya ndio kwetu. Basi twende tupate break, tukija kurudi tunakuja kujua mshindi wetu wa leo ni nani.
Aiisseee!
Naam, mtazamaji wa Aiisseee, ndio hivyo tumerejea tena, na wakati huu ndio ule wakati wa kuweza kujua ni nani ameibuka na pointi nyingi zaidi na kuweza kupata ushindi siku ya leo. Lakini kabla tujaenda huko, ningeomba Helen kwanza utupe ujumbe wa leo vizuri mwanana, kisha twende tukajue zile pointi zetu.
Ujumbe wa leo ni wenzi muwe na tabia ya kushirikiana katika maisha ya kila siku.
Ndio.
Kwenye kupanga familia, kwenye kupanga majina ya watoto, kwenye kupanga kila kitu, yani hata chakula mnachokula au shule ambayo wanaenda watoto, ni vitu muhimu sana kwenye maisha ya watu, au sio? Wewe unaonaje?
Ndio, ni kweli kabisa. Mimi nahakikisha hilo, na mimi na mwenzi wangu huwa tunapanga vitu vingi tu. Hata leo hii nimevaa hii hapa kanipangia utapendeza. Ndio vitu kama hivyo. Wewe umepangiwa lini na mwenzi wako chochote?
Au sio? Sijawahi kupangiwa.
Kwa sababu huna. Naam, mtazamaji, ni kwamba sasa tunaenda katika zile point, na kabla kwenda kwenye point nikukumbushe kwamba tulikuwa na timu tatu, ambapo tulikuwa na timu ya kwanza ilikuwa ni timu Simba, ambapo ilikuwa na Salum Mkasi pamoja na Asha Abdalla. Tulikuwa na timu Punda Milia au timu Punda Milia ambayo ilikuwa na Idi Masudi pamoja na Mary Gaspar, na timu Apple ambapo ilikuwa na Abdi Ali pamoja na Chiku Kasim.
Hapo.
Tukianza na raundi moja moja, katika raundi ya kwanza timu Simba Helen ilipata ngapi?
Raundi ya kwanza timu Simba ilipata point 20.
Na timu Punda Milia na timu Apple.
Pia point 20. Point 30.
Tukatoka hapo na kwenda katika raundi ya pili. Katika raundi ya pili bwana, timu Simba ilipata pointi 10 na timu Pundamilia ilipata ngapi?
Ilipata pointi 30,
Na timu Apple
ilipata pointi 20.
Naam, tukayaacha hayo, tukaenda katika raundi ya mwisho, na tukasema raundi ya mwisho huwa ndio ina ile maksi kubwa kabisa, maksi ya mwisho. Lakini kabla sijazitaja hizi pointi za mwisho na kuja kumtaja mshindi, ni kwamba mshindi atapata nini?
Sisi tusubiri tupate mshindi kwanza.
Mimi nataka kujua zawadi.
Subiri tupate mshindi, hebu tuendelee kuhesabu.
Jamani, nyinyi mnataka kujua zawadi, mnataka kujua pointi kwanza?
Tunachoamua sawa sawa tu.
Chochote cha Ah, hamna shaka.
Sisi tuko sawa sawa.
Sio karusha roho mnaambia zawadi hapo hawapati wenyewe.
Sawa sawa. Naam, katika raundi yetu ya mwisho, raundi kubwa kabisa, timu Punda Milia Helen ilipata ngapi?
Ilipata pointi 15.
Naam, na timu Apple
Ilipata pointi 30.
Na timu Simba ilipata ngapi?
Pointi 45.
Naam, sasa hivi ni ule wakati wetu wa kwenda kumtangaza mshindi wetu.
Mshindi,
Aha, maki Helen amesema zawadi iwe ya mwisho kabisa. Lakini pointi ambazo zimechukua na timu Punda Milia ni pointi 65, ambapo timu Simba imechukua pointi 75 na timu Apple imeweza kunyakulia pointi 80.
80.
Na kwa mantiki hiyo timu Apple ndio mshindi wa leo.
Hapo mshindi wa leo.
Na hii ni sehemu naona hadi busu la mahaba la kuonyesha ushindi limetoka pale. Lakini kikubwa kuna kitu kimoja hapa nataka tena niwape mtihani mdogo tu, sio mtihani mkubwa sana, kwa sababu zawadi si hatutoi tu, tunawapa tena nafasi ya kuweza kushirikishana katika kuchagua zawadi ambayo nyinyi mnaona mnastahiki.
Naam, naam.
Tuna zawadi mbili kwenyu nyinyi, nataka mchague zawadi hii moja.
Naam. Moja.
Zawadi ya kwanza ni nini?
Zawadi ya kwanza ni kingamuzi cha Azam ambacho kinakuja na kifurushi cha mwezi mzima.
Kifurushi. Naam. Zawadi ya pili ni kupata vocha au kuponi ya kuweza kufanya manunuzi ya vitu tofauti tofauti katika duka kubwa kabisa hapa jijini Dar es Salaam. Sasa timu Apple, ni zawadi gani nyinyi mngependa muipate kati ya hizi mbili?
Mimi ningependa kwanza kumwachia mwenzangu ndo aseme zawadi gani tuipate.
Umeona, wanawake kwanza, wanawake mbele.
Amna, baba amemshirikisha. Sio aliongea hapa, amemshirikisha.
Kushirikishiana kwa kweli. Umeona sasa ujumbe unafika.
Amemshirikisha mama. Mama umeshirikishwa kwenye hili. Kipi kati ya kingamuzi na kufanya shopping?
Kwanza namshukuru kwanza mume wangu Abdi kwa kunishirikisha hili. Mimi naona kiamuzi tunacho, labda hiyo zawadi nyingine sasa kwenda kufanya shopping.
Basi makofi kwao washindi wetu wa leo. Wamesema tayari wanang'amuka na Azam TV, lakini hiyo ya shopping wenyewe wanaichukua na wanahitaji kwenda kufanya manunuzi ambayo atawasaidia katika familia yao. Wakati tunaondoka, sikuachi vivi, namkumbushe tu Helen aje kutupa tena ujumbe hapa na kisha tuondoke na kuweza kuonana tena wiki ijayo.
Na kukumbusha kwa mara ya mwisho, wenzi wawe na tabia ya kushirikiana kwenye kila kitu kila siku, haswa wakiwa na familia, kwenye kupanga majina ya watoto, shule za kuwasomesha watoto na kila kitu kingine, au sio?
Ndio, na vile vile zamu ya kupika. Hii ni Aiisseee. Mpaka wiki ijayo, sina la ziada. Bye bye.
Bye bye.
Asante sana.
Aiisseee!
Tuliokujifunza ni kwamba huwezi kujua kitu kama kutembea, la kwanza. La pili, tuna furaha kubwa sana sisi kufika katika shughuli hii. Tunawatakia wale wote walioshiriki katika shughuli hii kwa uelewa wao kushirikiana na sisi, tunasema asanteni sana.
Miaka hii tofauti ipo. Zamani haya yote sisi tulikuwa tuyaona, lakini hivi sasa tunaona mambo mageni mpaka hivi tunasimama kama hapa tunamulikwa mulikwa na vimwilimwili, wamesemea kabila ya nyumbani ni tofauti, lakini tunashukuru na sisi pia tumefika umri huu na tuko pamoja na nyinyi watoto wetu. Na shauri wasome, waendelee maendeleo mazuri, wasifanye kazi zingine zozote za ngono, hazipendezi na wizi haupendezi. Kwa kweli kuna kitu kimeongezeka, kuna vingine sivifahamu, vingine ndio nimejifunza leo.
Mke mmoja mume mmoja, la kwanza kabisa la msingi. Huyu huyu haisaidii. Utegemea utapata maendeleo, upate maendeleo. Maendeleo kusomesha watoto wako. Mkiwa na upenzi, watoto watasoma. Kama ndani hakuna upenzi, watoto hawasomi. Watakuwa wanayumba tu. Huo ndio kweli wenyewe ulivyo. Mimi na huyu bibi tumekaa miaka mingi. Upendo wetu tusababisha watoto wetu kwenda Ulaya.
Tusingependana ingekuwa hiyo. Nasema asante sana mke wangu. Mungu atupe upendo, amani na utulivu.
Asante.
Aiisseee!
Yaani si tuseme vipi? Manake nina furaha ya hali ya juu.
Ni kweli kabisa, yaani furaha tuliokuwa nayo hatupate hata kuielezea.
Aiisseee, yani kilichoongezeka tunaongeza mapenzi zaidi mimi na mwenzangu. Yaani tuongeze mapenzi na tusishiriki masuala yoyote ambayo hayahusiani na sisi.
Haswa hilo ndo la msingi. Kwa kweli tumeongeza vitu vingi. Yaani kama mimi nimejifunza vitu vingi sana. Yaani kuaminiana, yani tuaminiane zaidi, kwa sababu kuanzia miaka hiyo mpaka sasa ni swala la kumshukuru Mungu sana. Nimemuelewa vizuri sana mume wangu. Kuna maswala tu labda akiniambia labda kama vile nikirudi mimi najitupia tu, ah we bwana mimi sipendi hivi. Sasa leo kaja kuliongelea hapa bwana mimi sipendi, na yani najali sana afya yako au najali sana afya yetu. Lazima ufanye vitu. Nimejifunza sana. Mimi nilikuwa nachukulia tu mzaa mzaa labda na nini.
Kwenye ndoa kwanza inatakiwa uvumilivu na vile vile uwe na hekima. Sio usikie jambo linazungumziwa barabarani wewe unalichukua moja kwa moja unaleta ndani. Kwa kweli hapo kutakuwa hakuna uhusiano wewe na mwenzio. Lakini ukiwa unavumilia, unaposikia la nje, kwanza lile litafakari, hili neno nikilipeleka ndani itakuwa vipi? Kwa hiyo tukifata hivyo, kwa kweli hata vijana wetu wa sasa hivi wataishi na wake zao kwa muda mrefu.
Kwangu mimi au ushauri wangu mimi si kweli. Mimi mavazi yangu kama hivi unavyoniona, lakini nilipendwa nikiwa na umri tu mdogo tuseme. Nilipendwa nikiwa na umri wa miaka 14 au 15 na huyu bwana mpaka saa hizi nipo. Sivai kimini wala nini unavyoniona. Kwa hiyo kuvaa kimini au labda kuvaa tu tight vile unajionyesha maumbile yako, hapana, ile sio biashara. Yaani ni kujihifadhi, kujiheshimu, utapendwa tu kama wewe ni wa kupendwa.
Aiisseee!
Kwanza tunatoa shukrani sana kubwa tu kwenu, na tumejifunza mambo mengi ambayo mengine tulikuwa labda hatuyafahamu, tumekuja kuyafahamia hapa hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo. Na la pili ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa, tunahitajika tuwe na msimamo, tupendane kwa dhati, tubaki kwenye njia moja. Michepuko sio dili.
Kwa kweli nilikuwa nalitambua, lakini leo nimethibitisha kwamba kumbe mume wangu mimi ni mwaminifu, hana michepuko. Aiisseee, ni show ya ukweli.
Aiisseee, ni show ya ukweli.